14:18. Kitabu cha Musa, vitabu vya Musa, kitabu cha tatu cha Musa
Hesabu 14
14:18.
mstari
18.
wa 18. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ni mpole, Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa,
Bwana ni mpole wa hasira. Bwana, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa.
naye hatamfanya mwenye hatia kuwa ana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne.
Bwana. Na cha vile vile tulivyosoma, vile vile tulivyosoma. Kwa hiyo Bwana, bado usimtendee ndugu yako jambo lolote baya. Sasa ukitaka kumsifu Mungu lazima uonyeshe vipengele kadha wa kadha ambavyo vimeandikwa kwenye Biblia. Kwa sababu hakuna kitu kisichoandikwa kwenye Biblia. Kila kitu kimeandikwa kwenye Biblia. Unapotakiwa kumsifu Mungu ni lazima uwe na mambo fulani fulani ambayo ni mazuri. Jambo la kwanza ni lazima mavazi unayovaa yamsifu Mungu. Mavazi unayovaa yamsifu Mungu. Tabia zako ulizonazo lazima zimtukuze Mungu. Unapotaka kumsifu Mungu ili ukubalike mbele zake, ni lazima mavazi yako yamsifu Mungu. Mbili, lazima tabia zako zimtukuze Mungu. Tatu, kauli zako unazotoa katikati ya watu na misemo yako na mitazamo yako imtukuze Mungu. Yaani watu wakikucheki, yaani hata hawapapasi. Bwana asifiwe. Watu wengi sana wakati wananipongeza miezi iliyopita kule ya mwanzoni mwanzoni, walisema wewe ni sawa. Maaskofu alisema wewe ni sawa. We hata kwenye muda unawahi. Ukisema saa 3 ni saa 3 ile ile. Nasema wewe sawa. We angalau. Nimekusubiri uandike ili nieleze cha nne cha tano. Cha kwanza, lazima utukuze Mungu kwa mavazi yako, umsifu Mungu. Lazima umsifu Mungu kwa tabia zako, zimtukuze Mungu. Tatu, lazima kauli zako, misemo yako na mitazamo yako lazima utukuze Mungu. Nne, mwenendo wako, maamuzi yako na mwelekeo wako umtukuze Mungu. Hivyo vinamtukuza Mungu. Hivyo vitu vyote vinamtukuza Mungu. Lakini cha tano ni kigumu kidogo. Familia yako, gari yako, TV yako. Yaani hapo maana yake nikishuka nikaenda kwenye mwili mzima wa binadamu, mikono yako, akili zako, kichwa chako, watoto wako, familia yako, ndoa yako, yani nyumba yako, yani kila kitu cha kwako, simu yako. Naposema simu maana yake inamaanisha kweli simu kama hii lazima imtukuze Mungu. Tukikunyang'anya simu, tukiangalia kwa mara ya mwisho uliangalia nini, tunajua kweli wewe unamtukuza Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii simu yako hii kwa mara ya mwisho uliangalia kitu gani? Na meseji zako zinamtukuza Mungu kweli? Tukiangalia hizo meseji zako, tukiangalia simu yako, basi tutajua. Lakini tunapoanza na mavazi, mavazi haya mimi hapa hata sina haja kujitambulisha kwa jiji la Dar es Salaam kwamba mimi ni nani. Mahali popote, hata sitembeagi najitambulisha, sitembea na kitu chochote. Mahali popote nikifika tu watasema leo mchungaji katutembelea. Hata duka, hata kama mtu alijui kabisa, anasema leo. Hata kwenye gari nikijaribu kupanda mabasi haya, daladala haya, wengine wanasema wewe acha tu mzee mchungaji, wewe acha tu. Au kuna mtu wa kulipia kule. Yaani vyovyote ulivyo, na mtu anayemsifu Mungu hatakiwi kuwa mcharuko. Mwambie jirani yako usiwe mcharuko wakati wa msifu Mungu. Maana yake macho yako safi, kichwa chako safi, nywele zako. Na ninyi mnaona hapa, bahati nzuri hakuna mtu ambaye nywele zake zimekakaa kama zimewekewa vitu fulani fulani. Wote mmekaa vizuri. Naona hata nani anaonyesha Zamani. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Ila tulishasema kwa wale wenzetu wale wanaokuimbia huku mbele, tulisema si kama ujumbe ulishaupata kwamba wavae shati zenye kola, halafu wachomekee na mikanda safi, halafu na wapige pasi vizuri. Bahati nzuri pasi nimeiona pale ofisini pale, kuna pasi ya vijana pale napiga pasi. Ni sawa sawa, Fred, kuna pasi ya vijana pale, wavae na navalie tumboni pia. Na kawaida unapokwenda kushuhudia, acha kwanza kumtukuza Mungu. Unapokwenda kushuhudia mitaani, kitu cha kwanza watakachoangalia.